Baada ya kuzindua rasmi muungano wa upinzani unaokarabatiwa kuunasa uongozi wa taifa kutoka kwa Jubilee, kitendawili kinachosubiri kuteguliwa ni kile cha atakayepeperusha bendera ya timu hii katika kinyang'anyiro cha mwezi Agosti. Na huku zikisalia siku 189 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe, vigogo wa upinzani wanafahamu fika kuwa muda unazidi kuyoyoma na atakayekiongoza kikosi cha upinzani sharti atambuliwe pasina kupoteza muda ili anadiwe sawasawa kwa wapiga kura. Vinara wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wamekutana leo kwa saa nzima katika eneo la Karen na kuafikiana kubuni kamati ya kiufundi itakayolivalia njuga swala la kubaini mgombea mmoja wa urais. Kamati hiyo itawajumuisha James Orengo, Dr. Eseli Simiyu na Johnson Muthama walio kwenye kamati inayoratibu masala ya CORD. Na ili kufanikisha majadiliano haya, wabunge Hassan Omar, Dr. Chris Wamalwa, Mutula Kilonzo Jr., Dr. Boni Khalwale na naibu kinara wa Amani Congress Kipruto Arap Kirwa wamependekezwa kujumuishwa kwenye kamati ya kiufundi itakayokuwa pia na wataalamu wa masuala ya siasa, sheria na takwimu kubaini ni nani anayetosha kupeperusha bendera ya muungano wa upinzani katika kipute cha urais. Wapo wanaopigia debe kikosi cha mwaka 2013 kisalie, huku Odinga akiwa mgombea urais na Musyoka akiwa mgombea mwenza. Hata hivyo, wapo pia wanaopigia debe mabadiliko na kusisitiza Musyoka akabidhiwe tiketi ya urais huku Odinga akiwa mgombea mwenza.
Naambia ndugu zangu Raila na Mudavadi na Weta wanipatie laini ninyoroshe hao watu waende nyumbani mapema.
Wapo pia wanaounga mkono kikosi chenye Mudavadi kama mgombea urais na Musyoka kama mgombea mwenza, au Musyoka kama mgombea urais na Mudavadi kama mgombea mwenza. Wetangula akishauriwa kuwania ugavana kaunti ya Bungoma, huku mikakati ikipendekezwa kuifanyia ukarabati katiba baada ya uchaguzi mkuu na kubuni wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wawili ili kuwashughulikia vigogo wa upinzani watakaokosa nyadhifa za mgombea urais na mgombea mwenza. Kamati hii ya kiufundi itazinduliwa hapo kesho, huku ikitarajiwa kukitegua kitendawili cha mgombea urais wa upinzani kufikia mwishoni mwa mwezi ujao au mapema mwezi Machi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.